Mkononi mwangu hapa ninayo barua ya maamuzi kuhusiana na Awesu Awesu.
Ndio.
Sasa barua hii inasomeka kama ilivyo. Tafadhali rejea somo hilo, maamuzi ya kamati. Umeelewa?
Yes.
Kamati ya Sheria na Hadhi ya Wachezaji ya Shirikisho la Kandanda la Tanzania TFF katika kikao chake cha tarehe 10 mwezi wa 8 siku 4 zilizopita ilijadili shauri lililowasilishwa na klabu yako kuhusiana na usajili wa mchezaji Awesu Awesu.
Siku 4 zilizopita manake.
Malalamiko ya klabu yako ni kuwa Simba imemrubuni mchezaji Awesu Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wao katika mitandao yake ya kijamii bila kufuata utaratibu, wakati swala lake likiwa bado halijatatuliwa. Kamati ilisikiliza pande zote mbili, KMC na Simba, na kuamua kuwa Awesu Awesu ni mchezaji halali. Nirudie tena.
Ndio.
Na kuamua kuwa Awesu Awesu ni mchezaji halali wa KMC FC, na kama Simba inamuhitaji mchezaji huyo izungumze na klabu yake. Vile vile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka klabu yao kuwa Simba ilimrubuni mchezaji Awesu Awesu. Pia kamati imetoa onyo kwa Simba na kusisitiza ifuate taratibu pale inapohitaji kusajili mchezaji wako katika maendeleo ya mpira wa miguu. Rahim Shaban kwa niaba ya katibu mkuu. Hiyo ndio barua ambayo KMC wameandikiwa wakiambiwa uamuzi umetoka, na uamuzi huo Awesu Awesu ni mchezaji halali wenu.
Sports Arena.